Ataachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema. Ataachiwa uchaguzi wa Chadema ukiisha leo, Dr. Slaa kesho yake hakimu anaweza akamwachia bila, akamwambia jidhamini mwenyewe. Kabisa, nakuhakikishieni. Anaweza akaachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema, ataambiwa jidhamini mwenyewe.
Hiyo video ambayo umeisikiliza hapo mwanzoni ni video ambayo Ntobi aliweka katika ukurasa rasmi wa Twitter ambapo aliweza kuzungumzia mambo ambayo anayafanya Godbless Lema. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOTV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Ntobi aliweza kuandika maneno haya: umma ukaaminishwa kuwa Dr. Willibrod Slaa ameshikiliwa kwa sababu ya uchaguzi wa Chadema Taifa. Uchaguzi umeisha, mzee wa watu bado anashikiliwa. Kitabu cha Mathayo 7:15 na Mathayo 24:11 kinatukumbusha tujihadhari na watu wa namna hii. Hayo ni maneno ambayo Ntobi ameweza kuandika kupitia mtandao wa Twitter akisindikiza na video ya Godbless Lema ulivyoiangalia hapo mwanzoni kabisa. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika hii video ambayo Ntobi ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza anaitwa H Enoch anasema, unazikumbuka zile asilimia za ushindi wa kambi yako au wewe bado ulikuwa haumaanishi umma? Hicho kitabu kinahusu pia, maana ulituambia Lissu ana asilimia 1.5 za kushinda peponi haraka. Tuna kazi ya kuiondoa CCM kama mmejitoa mseme. Ntobi akaja akamjibu akasema, Enoch, kwani hujui matokeo? Unaona kuna gepo kwamba unawaza mtu kajitoa? Pia kwetu hakuna mgonjwa anayehitaji kupona. Ugonjwa unamfahamu. Sisi tupo bamba tu bamba kuwashughulikia ma CCM bro. Julius Joseph anasema Ntobi wao Mtobi wanamgambo mmekalia ko nabi. Ntobi akaja akamjibu akasema nabii wa mchongo aliaminisha umma Dr. Slaa akakamatwa kwa ajili ya uchaguzi, especially Freeman Mbowe. Sasa uchaguzi umekwisha, mbona Dr. Slaa hajamchomoa? Au uchaguzi bado unaendelea? Dunya anasema umehamia chama gani? Akasema Ntobi akaja akamjibu hakuna kuhama chama. Peter Madeke kaweka emoji ya kucheka. Lakini Livin anakaja akasema Nabii Lema kachemka, lakini ukweli usemwe, Dr. Slaa alijizusha uongo wa hovyo sana kwa lengo la kumwangusha Freeman Mbowe, na kwa bahati mbaya alihusishwa kwenye nchi na vyombo vyake. Tunaweza kuilaumu serikali ni katili au mahakama haitendi haki, wakati tumesahau wajibu wetu wa kutii sheria. Lea Molel anasema nabii feki. Wokin anasema walituambia Lissu akishinda maelfu watajiunga na Chadema. Jamaa hali mbaya, na kuja na nomi, yaani ni utoto tu na vituko, yaani nimo ndo mabadiliko yaliyohubiriwa. Yani anasema huyu kibaka ameniblock. Kalpeni anasema wewe ni adui ndani ya chama cha sasa, unahitaji kupona akili, jifunze kuachia mambo. Unachojaribu kufanya ni kutuonesha bado una chuki na watu fulani. Kuna siku utasimama kugombea, itabidi watu wawe na mashaka na wewe kwa hizi tabia zako. Mr. Joke anasema naona Ntobi umeumizwa sana na ushindi wa Lissu. Kiukweli huyu hayuko Chadema bali alifuata ama ukoto kwa mwamba. Sasa ame mfereji uliokatwa, anajisikia kufa, maana mwamba hagawi tena hela za wapambe, ikibidi akawe homeboy. Kundende anasema Ntobi, kumbuka uchaguzi wa ndani ya chama ni hadi mwaka 2030.
Masasi anasema haya mambo Ntobi wake umeisha, Ntobi wake umeisha, sasa ni muda wa kutoa tofauti zenu, kusamehe na kuankiji kusamehe kitu kimoja ni kama Mr. Mbowe hadi City. Hajaandika vizuri, SMS yake haisomeki. Ismail ameweka emoji ya kucheka. Cornelio anasema ametukana, siwezi kusoma. Cletus anasema au kwani hawawezi kushikilia zaidi kwa sababu zake binafsi. Wewe ulikuwa unatangaza kwamba mgombea wako anashinda asubuhi, tuweke kwenye kundi gani? Papa G anasema mimi nashauri kwamba sera yetu inayosema ya majimbo tuchague chama na kukijenga kwa ngazi ya majimbo ndiyo jinsi pekee ya kuachana na hawa matapeli, wapiga debe, waropokaji na wachonganishi. Dr. Focus anasema uchaguzi umeisha Chadema, ila CCM haujaisha, ndo maana unaona Slaa hajatoka. Not this. Lasi Nchimba anasema hashtag no reform no election, katiba mpya na tusikubali tena kushiriki uchaguzi. Breaking Point anasema bro, unazuia fitina za chama dora kweli. Lema alikuwa sahihi kabla ya kuwasilisha hoja mbele ya waandishi wa habari, alikuwa asilimia na asilimia 100 ili kwa kuwa aliwasilisha kwa wananchi. Sasa wameamua kwa maksudi kutomtoa ili kauli hii ikosolewe. Sijui unaona picha vizuri. Bit anasema kweli una akili finyu, unashindwa kuelewa nini alichokisema Dr. Slaa na kumpeleka kumtesa bila sababu za msingi. Kiosi anasema Dr. Slaa anaonewa. Freedom anasema acha umbea, wewe ni mwanaume utakuja ametukana, siwezi kusoma. Bernard Matwangwe anasema what if ndo kauli inaendelea kuwafanya wamshikilie Dr. Slaa ili kumprove wrong Godbless Lema, just to improve him wrong. Tanganyika anasema Ntobi acha wivu Ntobi, unaikumbuka hii song ya from Oliver Mtukudzi? Oliver Mtukudzi. Hasla anasema uchaguzi umeisha, jitahidi kupona. Naona hadi leo huamini Freeman Mbowe hajashinda. Yusufu anasema hichi unachokifanya sasa hivi hata hakisaidii. It is what changing nothing. Ni either umekubaliana na matokeo, maisha yaendelee, au hujaridhika uhame chama, lakini kuhangaika hangaika na haka haya haitakusaidia. Furaha akaweka emoji tatu za kucheka akasema huu ni uhuni. Fezil anasema anyie wapuuzi, hamieni tu CCM, ugonjwa wa Tundu Antipas Lissu hamuwezi kupona, mlizoea udalali, sasa milija imekatwa. Silasi anasema personal nafikiri biggest loser kwenye uchaguzi ni pamoja na Godbless Lema. Wengi tuliokuwa tunamheshimu tumepoteza heshima yake kwake. Winner ni Tundu Antipas Lissu. Kibogoyo anasema hii imeandikwa, tunajua mchezo wako hauwezi andikwa madini, hauwezi andika madini haya. Maelezo anasema alisema anaweza akiachwa, sio ataachiwa pombe. Netanyahu anasema Slaa kashikiliwa nyumbani kwao, sisi tunaamini nini? BG anasema hawa watu tuwakatae kabisa, wamuombe msamaha Freeman Mbowe. Heri anasema Chadema wana mtu wa ajabu sana, uchaguzi ukiisha mnavunja makundi yenu yote, mnaanza kujenga chama. Sasa kwa mantiki hii na nyinyi mnataka kupata ushindi mwaka huu. Advocate anasema pia Ntobi alijiapiza ukituambia Lissu hawezi kushinda wenyekiti Chadema. In fact hata kuongoza kitongoji hana uwezo.
Simkude anasema kwa sababu ya kutoatoa Dr. Slaa hata baadhi ya uchaguzi kuisha ni kwa kuwa watu washajua mchongo huo na yapo mengi makubwa yalifanywa kwa ajili ya uchaguzi. Paulo James anasema Tundu Mantiki leo tapeli Gologwa mwizi, chama cha demokrasia na matusi hakuna wanachojua. Mtukana siwezi kuendelea. Haki ndo msingi anasema, yaani umekuwa poyoyo, huna mbele wala nyuma, kifupi haufai kuwa hata mwenyekiti wa mtaa. Doto anasema huyu si anajiita nabii. Golol anasema bado una uchungu mwingi moyoni Ntobi. Vipi maendeleo ya chama huko Singida? Kinkoko anasema kiukweli kuna mkono wa Freeman Mbowe kukamatwa na kuendelea kwa Dr. Slaa. Sasa hivi Freeman Mbowe anachofanya ni kumprove long watu. Ole Sobera anasema oya wenye jau, uchaguzi umeisha na Mbowe alishindwa kukubaliana na hali, maisha yaendelee pamoja na upumbavu wako akichwani, ila chama kinahitaji. Frank anasema huyu jamaa wanaume wake uko wapi? Mbona anapenda sana mipasho. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoka katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho ambalo Ntobi aliweka katika mtandao wa Twitter akiambatanisha pamoja na video ya Godbless Lema akiwa anazungumzia kuhusiana na kukamatwa kwa Wilbrod Slaa. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa, lakini pia unaweza kufollow katika mitandao ya kijamii kama KOA TV underscore. Tukutane wakati ujao, bye bye.